Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya sehemu yetu ya yanayojiri, sehemu ya mazungumzo, ambapo hii leo kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, tutakuwa tunazamia swala nzima la kuhusu ajira humu nchini, tukiwalenga zaidi vijana, kwa sababu vijana wengi nchini wamekuwa wakilia kwa muda hawana ajira. Licha yao kuwa kwamba wamefuzu na kupata elimu katika taasisi za elimu ya juu, bado wengi wanalia hakuna ajira, hawajapata ajira, na ile ajira ambayo labda baadhi wanafanya ni vibarua ambavyo hawakuwa wanakusudia kuvifanya baada ya kuhitimu kutoka vyuo vikuu. Lakini tatizo kuu liko wapi? Je, kuna suluhu? Suluhu ni kusafiri hadi mataifa ya nje ama suluhu ni kubuni nafasi za ajira humu nchini? Jibu jopo liko hapa, takuwa linatuchanganulia na kutueleza jinsi hali halisi ilivyo, ground kukoje. Mtakuwa mnatueleza kwa sababu mko kule. Nikiwa naye Moses Adala, yeye ni wakala, amejihusisha sana kwa kipindi kirefu kuwasafirisha Wakenya hadi katika mataifa ya nje. Atakuwa anatueleza mbona na ni wapi haswa wale Wakenya wanaenda na ajira wanayopata ni ajira ambayo inawasitiri kwa muda, inawafaa ama ni ile ya kushikilia kwa kipindi kifupi tu. Ninaye pia Dan Kamau, yeye ni mwekezaji ambaye pia amejihusisha na ajira ya vijana. Karibu sana Moses pamoja na Dan. Na pia tunaye Ronald Mwang'ombe, yeye ni mwenye kisa, anajihusisha na juhudi katika kaunti ya Taita Taveta, juhudi za ajira na haswa kwa vijana, pamoja na kutumia rasilimali zilizoko katika eneo lile kuona jinsi vijana wengine wakazi wa kule watakavyoendelea kusaidika katika hizi harakati za kutafuta ajira. Karibu sana Mwang'ombe, pamoja na Faith, yeye pia ni kijana ambaye ametembea, anasema uliza kiatu. Umetembea ukitafuta ajira. Utatueleza pia hali ikoje, utatupa hali halisi. Karibu sana, pia utakuwa unatupa kisa chako. Karibuni sana wageni wangu, mtakuwa mnatueleza na kutuchorea picha halisi jinsi ilivyo humu nchini. Mwanzo kabisa, vijana wengi kwa muda mrefu humu nchini ni takwimu ambazo zinadhihirisha hali halisi ilivyo katika mataifa mengi nchini, lakini sasa tunazamia hapa nchini kwetu, hali ikoje? Sijui tuanze na Faith kwa sababu nikiona kulingana na hawa wengine wao ndio kijana. Faith, tupe hali halisi, hali ikoje safari ambayo umeitembea, hali ikoje pale wakati ulifuzu kutoka chuo kikuu mpaka hadi umefikia sasa? Tupe hali halisi, ground ikoje?
Naam, kwa majina ni Faith Mwachala na nilihitimu kutoka chuo kikuu cha Kiriri Women's University. Na kutoka hapo nimekuwa nikijihusisha katika kujituma kutafuta kazi za hapa na pale kwa miaka kadhaa. Na imekuwa hadi nilipojua kuhusu Diaspora University Town kupitia warsha yao. Nilihudhuria warsha hiyo kwa nia ya kutaka kujifunza zaidi na kujua zaidi kuhusu mradi huu, na nikajua nafasi zilizopo. Basi baadaye nilituma maombi ya kazi na kwa bahati nzuri nilifanikiwa kupata kazi, na nimekuwa nikifanya kwa Diaspora University Town kwa mwaka mmoja sasa. Ila katika pilikapilika zangu za kutafuta kazi na kutafuta ajira nimezunguka kwa muda wa takriban miaka 3. Naam.
Wakati unaposema kwamba ulikuwa umezunguka kabla ya kupata nafasi ambayo unaishikilia kwa sasa, wakati ulikuwa unachakura kazi, unatafuta kazi, tueleze hali ilikuwaje na ni kazi zipi labda ulikuwa pia unazitafuta, ni zile ni kazi ambayo ni taaluma ambayo uliisomea ambayo ulikuwa tu unatafuta angalau mahali tu utapata posho.
Naam, kama kijana nilikuwa nimehitimu tu kutoka shuleni, kwa hivyo nilikuwa natafuta ajira.
Ulikuwa umesomea nini kule chuoni?
Nilisomea procurement. Kwa hivyo nilikuwa natafuta ajira kulingana na masomo yangu, na niliingia ofisi kadhaa kuanzia pale kwenye nilikuwa nafanya internship, niliingia katika maofisi kadhaa, lakini hatimaye ilibidi nimejituma katika kazi yoyote ambayo ningepata, kwa sababu si rahisi kupata ajira hapa nje. Kwanza changamoto kubwa ni kwamba tupo wengi ambao tumehitimu, lakini nafasi zile za ajira hazitukidhi sote. Kwa hiyo nilipata changamoto na baadaye nikaamua kuingia katika shughuli zozote ambazo ningepata ili kujitafutia riziki, na zilikuwa sana sana vibarua. Naam.
Kwa hivyo vilikuwa ni vibarua mahali ambapo angalau utapata lishe, sio?
Kuna maswala sasa ningetaka niwageuke kabla sijamhusisha Ronald, ningetaka sasa hili swala utalizamia Moses pamoja na Dan, kwa sababu sasa nyinyi mko katika hali ya utaalam. Ametaja maswala, alisomea maswala yanayohusiana na mambo ya mauzo, lakini alikuwa anatafuta kazi ambayo inaambatana na hiyo taaluma, lakini hakupata. Ametaja pia nafasi, ni wengi wanaofuzu kutoka vyuoni kila mwaka, lakini idadi hiyo haiendani na idadi ya nafasi za ajira ambazo ziko nchini. Moses, kutokana na semi zake, tupe taswira ya jinsi hali ilivyo, kwa sababu amezungumza kwa niaba ya vijana wengi. Vijana wengi wanatafuta ajira kulingana na zile taaluma walizosomea chuoni.
Asante sana wasikilizaji. Kwa majina naitwa Moses Adala, mimi ndio mkurugenzi wa Competitive Manpower International Limited. Kwa maswali yake nasema kitu ambayo huwa tunazingatia sana hapo, ukisema sana hapa Kenya, so ukianza kuajiriwa hapa Kenya, kitu ya kwanza wanakuuliza experience uko nayo miaka ngapi? Sana sana huwa wanaangalia kuanzia experience miaka 2, miaka 3, uzoefu.
Uzoefu sasa.
Yes. Na kule nje huwa sana sana huwa inasaidia sana, huwa hawaangalii, wanaangalia tu umesomea nini. Mambo ya experience huwa wenyewe huwa wanawafunza kulingana, watakupa kazi alafu watakufunza vile ambavyo wanahitaji kule ufanye kulingana na lengo lao vile wanataka.
Sasa ndio watakupa.
Yes. So hiyo huwa inasaidia sana kwa vijana wale wenye hawana experience kupata kazi nje ya nchi. Na pia wakirudi huwa wana uwezo zaidi hata kuliko hao wenye wamefanya hapa kazi hata kwa miaka 10. Wana uzoefu na wana inaitwa taaluma. Yes, zaidi.
Pia utakuwa unatupa kisa chako, ulianzia wapi hadi wakati umefika sasa, ili angalau utampa matumaini kijana yule ambaye labda leo hana matumaini, hajui kesho yake itakuwaje.
Yeah.
Sasa Dan, pia ningetaka utupe kisa chako, kwa sababu kulingana na ufahamu wangu ulisafiri kwenda ughaibuni kufanya kazi kule, lakini ukaona wacha nirejee nyumbani. Amezungumzia kuhusu swala la vijana kutafuta nafasi za ajira kulingana na ile taaluma ambayo kijana amesomea. Mwanzo kabisa, kulingana pia na ufahamu wako, wakati tunapojiunga na chuo kikuu ama taasisi yoyote ya elimu ya juu, tumepata ufahamu kulingana na zile kozi tutakazochagua, ama ni kusema nimeitwa kusomea ualimu, wacha tu niende kwa sababu hiyo ndiyo nafasi ambayo KUCCPS waliona sasa inanifaa. Kwa sababu vijana wengi wanajipata katika hiyo hali, utapata kwamba yeye hakuwa anataka kuwa daktari, lakini barua ambayo imemuita ameipata kwenda chuo kikuu, hiyo ndio nafasi ambayo imepatikana.
Yes. Asante sana. Kwa majina ni Dan Kamau, mimi ndiye Project Director Diaspora University Town, na kama hivyo umesema, nilisafiri na nikaenda nikafanya kazi. Na kitu moja ya kwanza hata nikisafiri Kenya nilijiuliza nitapata kazi pahali nitaenda, kwa sababu siku hiyo hata kukuwa na wakala hapa Kenya. Ilikuwa tu wewe umepanda ndege umeenda.
Uliendaje mwanzo?
Eh?
Uliendaje? Kwa sababu umesema vizuri sana akina Moses wakati ule hawakuwa.
Yes.
Wewe uliendaje?
Yes. Mimi hata kwanza sikuwa na safiri kwa sababu ya kwenda kutafuta kazi. Dadangu alikuwa amepata accident, alikuwa koma. Nikasababishwa nitoke Kenya ili niende nishughulike naye. Lakini ukifika huko unakuta ni vizuri, kuko na matibabu mzuri. Sasa hata nikasababishwa nikae ili mpaka apone, kwa sababu alikuwa na accident ilikuwa baya, so nikasababishwa nikae. Lakini sasa ukikaa ndio unajiuliza utapata kazi. Uzuri hizo nchi zilikuwa zinatengeneza kazi mingi na ndio watu wanapata kazi. So kutokana na hiyo mimi nikajituma, alafu nikaongea na Wakenya wengine tujitume pia ili tutengeneze kazi hata hapa Kenya.
Mwaka wa 2014, Rais Uhuru Kenyatta akakuja pale, mimi nilikuwa Boston, akawaambia Wakenya, kujeni mtengenezee Wakenya kazi. Sisi tukasikia vile amesema,
Mkaguswa na hayo maneno.
na kwa sababu tayari unaona hakuna kazi, so tukaanza hii project sasa tunaita Diaspora University Town. Tuko tunaendelesha, itatengeneza karibu kazi 20,000, na sio hiyo tu, tunasema hii ikianza hivyo, kwa sababu kazi ni mingi sana Kenya. Kazi tunajua mazingira yetu ikuwe safi, lazima tufanye kazi, na hizo ni kazi mingi sana. Kama kwa mazingira pekee mimi naonanga ni kazi, nikilinganisha sasa na US naonanga hizo ni kazi karibu milioni 3 zijatengenezwa, lakini zinataka kutengenezwa. Kazi hizo za nyumba, kazi za hizo zote. Ile bahati tulipatana ni tukapatana na community ya Darabi community, ilikuwa na ardhi na ilikuwa na watu. So sasa uko na watu na kuna ardhi. Sasa ukilinganisha hizo vitu mbili, tukaona mwelekeo vile kazi zinaweza tengenezwa. So hiyo yote sasa tumetengeneza. Kama saa hii mipango ile ya kutengeneza kazi ile tunatarajia kuanza ni karibu mipango 100. Moja ni wa university, moja ni wa hospitali, zingine ni za industries, zingine ni kila aina yoyote ya kazi. Kwa hivyo saa hii tukiona hiyo mipango yote tumetengeneza, tunaangalia hapo tumeanzia, community hiyo ya Ndara, kazi hizo zitatengenezwa hapo, na hiyo tukianza hivyo hiyo itazamaa kwa kila county. Na kwa sababu watu wa diaspora wametoka kila county, kwa hivyo hii tumeshikana tutengeneze moja, lakini kutoka hapo miaka 2-3 ikitengenezwa zitazabaa. Wakenya wote na hiyo jukumu ya kutengeneza kazi, kwa sababu saa hii ukiangalia wale watoto wako miaka 18 na below ni kama ni watoto milioni 20. Hao wote siku moja watafikisha hiyo miaka 18, na ile tu atakuwa akiuliza ni maisha yangu kutoka siku hiyo mpaka uzeeni wangu, ni nini nitafanya, ni kazi gani nitafanya ili na mimi niendeshe maisha yangu. So hiyo ndio hata sisi tuliona ni lazima hata sisi tujitume na tusikie hivyo rais ametuuliza siku hiyo, na tukuje tutengeneze kazi. Kwa hivyo tuko na hiyo mradi huko Voi.
Asante sana kwa lile ambalo umeeleza. Ningetaka sasa kurejea kwako Moses. Kulingana na Dan, maoni yake ni kwamba kuna uwezo mkubwa sana na Kenya iko katika nafasi nzuri ya kufanya vyema katika kubuni nafasi za ajira katika sekta tofauti. Ametaja sekta ya mazingira, ni sekta ya afya, sekta tofauti. Kwako na wewe unaonelea kwamba kuna nafasi iko nje ya nchi, mbona hivyo? Je, Kenya mwanzo tuna uwezo wa kuendana na idadi ya Wakenya ambao wako pale nje wakitafuta nafasi za ajira?
Kusema kweli hatuna Kenya, kama Kenya hatuna hiyo uwezo. Na kitu mzuri Dana amesema kwamba yeye mwenyewe alianzia, alikosa kazi hapa, akaenda ugharibuni, akapata kazi. Kwa mfano mimi, hata mimi mwenyewe nimefungua kampuni US. Saa hizi napeleka Manassas, na hiyo pia ilitokana na rais ambaye yuko alisema watu watafutie watu kazi. Nikaamua nifungue kampuni ya kwangu US, tuko Atlanta, Georgia, ambapo nachukua Manassas wenye waka hapa na wapeleka ng'ambo kule, ili wakirudi watakuja na knowledge ambayo itatusaidia kama nchi. Lakini kusema kwamba hapa tuko na kazi ya kutosha, hatuna. Kusema kweli hatuna, na ningependa watu yani wajue kwamba kazi ya nje inakufunua kwanza akili. Hata mimi mwenyewe kwanza nilianzia ugharibuni. Mimi nilienda nikafanya huko miaka 2, nikarudi. Vile nilirudi nikaanza kuajiri wengine, na saa hizi nimepanuka, niko kwa Afrika niko kwenye nchi 6, na nchi za nje pia niko na tawi Dubai UAE na niko na US. Na hiyo ujuzi yote niliitoa nje, sikuitoa hapa Kenya. Wakati nilifuzu kwenye chuo nilikosa kazi.
Ulikuwa umesomea nini?
Nilikuwa nimesomea industrial chemistry. Yes. Lakini kazi ile yenye nilikuwa napata industrial area ilikuwa ya kibarua.
Ulikuwa unafanya kazi gani? Tupe kisa ulikuwa industrial area. Huyu ndio huyo Moses.
Yes, industrial area mimi nilikuwa nafanya tu kwa chemicals, lakini ile pesa ambayo unalipwa haikukuwa nzuri vile.
Ameamka asubuhi ameenda industrial area. Ulikuwa unapata malipo ya pesa ngapi? Tuambie kwa sababu ni zama zile.
Yes.
Haya.
Okay, mimi nilikuwa napata 22,000.
Ili kijana labda anapata mshahara 10,000 hii leo anakosa matumaini, hajui kesho labda atapata zaidi.
Yes, nilikuwa napata mshahara wangu wa kwanza ulikuwa 20,000, lakini ukiangalia masomo yangu na mshahara haikukuwa inaambatana. Wakati nilitoka mshahara wangu wa kwanza ilikuwa 150,000.
Baada ya kufanya kipindi kipi sasa ndio mshahara wako ufike 1,050?
Vile nilitoka tu hapa Kenya hivi, pale industrial area nilifanya kwa mwaka mmoja 20,000.
150,000. Na 20,000.
Nikaenda kwa wakala akanitafutia kazi UAE, Abu Dhabi. Ile mshahara yangu ya kwanza ilikuwa 150,000. Nikafanya miaka mbili. Miaka mbili nilikuwa nimejitosheleza, niko na pesa, na ile pesa haikukuwa na kukata yoyote. Ilikuwa clean money, haikukuwa na matozo yoyote.
Haina matozo.
So nikarudi nikafungua kampuni. Na saizi hapa Kenya peke yake ni maajiri zaidi ya watu 70.
Haya, shikilia hapo. Ningetaka sasa niwaegemee Ronald pamoja na Faith. Kuna hoja ambayo Moses ametaja na kwa wakati mmoja tunajipata tuko pale. Uko na shahada yako ya degree, na labda hata ni masters, lakini kazi unayoipata mfano wake ni kule industrial area, kule viwandani, unapata kazi ya 20,000. Aliitandika hiyo kazi mwaka mmoja. Una uvumilivu, vijana wana uvumilivu wa kiasi kile kwamba wana elimu ndio iliyo na ushindani humu nchini na pia kimataifa, lakini vibarua wanavyovipata kabla ya kuipata ile kazi ambayo wanaiegemea ni ya kiwango cha chini. Vijana wana huo uvumilivu, Faith?
Naam, kwa maoni yangu vijana tunao uvumilivu. Manake mimi kama mmojawapo wa vijana, kabla nipate kazi katika mradi huu wa maendeleo ya Diaspora University Town, nilifanya kazi katika soko. Nilijihusisha katika kuuza vyakula, na kiukweli kama kijana ambaye nimehitimu kutoka chuo kikuu, alafu nijipate pale sokoni nikiuza mboga, nyanya, inavunja moyo. Lakini lazima utuwe wavumilivu, manake mvumilivu hula mbivu. Naam.
Haya, sasa ningetaka Ronald pia na wewe uzungumze.
Yep.
Vijana wana uvumilivu kwa sababu kama yeye anasema kwamba alifanya kazi hata sokoni licha kwamba amehitimu kutoka chuo kikuu, lakini aliona hata kaa tu bure, kwa sababu unajua kukwea pia mlima ama kufika pale juu lazima uanzie hapa chini.
Yep.
Maisha ni hatua baada ya hatua.
Yes.
Vijana wana ukakamavu, wana uvumilivu, wanastahimili zile changamoto ambazo watazipitia kabla ya kufika kileleni.
Naam, asante. Kwa majina yangu ni Ronald Mwang'ombe kutoka wilaya ya Taita Taveta katika jamii ya Ndarabi. Nitasema ya kwamba vijana wanao uvumilivu ni kweli, kwa sababu hata kando na kuwa na ajira ndogo yenye ambayo unaona haifanani na kiwango chako, kuna wale ambao hata hicho kiwango hawajafika na bado wanaishi maisha yale kila mtu anaishi hapa Kenya, kwa gharama ile ambayo kila mtu anaishi nayo hapa Kenya. Lakini hata hicho kiwango cha kujisifu ya kwamba mimi kiwango changu hakifanani na haya malipo ninayolipo, bado hawajafika, kwa sababu wale watu ambao wangewafikisha hicho kiwango hawakowapata. Kama alipata mzazi wake ambaye hangeweza hata kumsomesha, basi atajisifu na nini cha kusema mimi nina kiwango hiki?
Lakini kuna wale pia ambao pia wamesoma, mzazi alijinyima akampeleka hadi chuoni akasoma, lakini kabla hajapata ile nafasi ya kazi ambayo amekuwa akiitamani, Ni nini anafanya?
Lakini naam, naam,
Wanajihusisha na mambo kama haya. Kwa mfano kama jinsi Faith alifanya, aliona hata kaa tu pale akimtegemea tu mzazi, wacha aende hata pale sokoni, kwa sababu pia kuna idadi kubwa ya vijana ambao wana matamanio makubwa, wanataka kuamka tu wamepata makubwa. Kama ni gari analiona Moses analiendesha, ama mwingine analiendesha, anatamani hilo, hajui kwamba yule anayeliendesha lile gari alianzia mahali, labda alianzia kusukuma rukwama.
Ni kweli vijana wako na uvumilivu. Nitasema tuku mimi nikiwa mmoja wao, nilipitia ujana wa maisha magumu kabisa nikivumilia, kwa sababu kama hauna jambo, hauna wazo lingine la kufanya, basi itabidi uvumilie. Lakini hayo yanawezekana kuwa sasa yafike kikomo na watu waanze kufikiria mambo tofauti, hasa katika hii miaka ambayo tuko Kenya, na inawezekana hata hizo ajira ambazo ziko kule juu tukazileta hapa nchini, kwa sababu mara nyingi unakuta hata wale ambao wanaenda kufanya hizo ajira kule juu, ule umaarufu na ule maarifa zaidi yanayotumika kule juu ni ya watu wanaotoka hapa nchini, ni ya Waafrika. Wale watu wanaofanya kazi zile za viwango vya juu sana ughaibuni ni watu ambao wametoka Afrika, si wazungu, ni watu ambao wametoka hapa, na ile jambo wanafanya pale wanaweza hata kuja kulifanya hapa. Chukua mfano mzuri ni kwamba tunasikia ya kwamba rais wa Marekani amekatalia zile madawa zinazotengeneza Umarekani zisije kwetu Afrika, lakini wale wanaozitengeneza kule ni watu ambao wanatoka Afrika, wanaofanya hizo kazi ni watu ambao wanatoka Afrika,
Wanahusika kwenye utafiti.
ni watu ambao wamezaliwa hapa Afrika. Je, haitawezekana huo ujuzi ukaletwa hapa nchini? Kile ambacho kinachotengeneza hayo madawa ni resources zinazotoka hapa Afrika, bado zinaenda kutengeneza zile kazi nzuri nzuri kule juu. Basi inawezekana hayo maarifa yakarudi hapa nchini na tukayatumia na tukafanya nchi yetu nzuri hata kama vile hivyo ulivyo kule ama hata zaidi yao, na tukatengeneza ajira. Yes.
Naona Dana anakubaliana na sijui kama uko na la kuongezea.
Nitasema hivyo kuongezea hapo kama hivyo wamesema kama saa hii pale Taita Taveta hapo kwa tunafungua kiwanda ya dawa. Kwa hivyo kuna watu wengi wamesomea hizo biotechnology, biology, hizo madegree na pengine wanatembea tu wanafanya kibarua. Hiyo kiwanda ikifunguliwa itaajiri karibu watu 500. Na sasa watu hao wale wakiangalia kama tuko na ni Wakenya, tuko na Wakenya karibu 6 na wako na hiyo ujuzi yote ya kutengeneza dawa. Hiyo kiwanda ikifunguliwa sasa hata hao wanafurahia kwa sababu hizi vyuo vikuu zilisomesha watu. Kwa hivyo watapata watu watakuja sasa kufanya hiyo kazi, kwa sababu ukikosa watu naye wanaweza fanya kazi, hauna kazi, kazi yako iwezi endelea. So hata isipokuwa vijana wajapata kazi, sisi tunasema ni tufanye kazi, tufungue viwanda. Kama sasa mimi nikisema watu wa diaspora wako tayari na tuko tayari. Tumefanya kazi, tumefanya bidii na naona tukifikisha 2030 watu wa diaspora ile na ile yao ya kusema tuache tu kutuma ile pesa, si kila mwaka wanatuma 400 billion, lakini saa hii hiyo pesa ianze kushikana na kutengenezea kazi vijana, na hiyo ndio tunafurahia hata saa hii, kwa sababu watu wakisoma tutakuwa na mahospitali, tutatengeneza dawa, kila kitu yote kama hivyo Ronald amesema, tunafurahia hiyo sana.
Haya, asante sana mtazamaji. Kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Baadaye tutakaporejea sasa, tutakuwa tunaingia kwenye sehemu ya pili ya mazungumzo yetu kuhusiana na swala nzima la ajira humu nchini.